Msichana huyu mbona ni mrembo sana. Atanifaa kwenye kazi yangu.
Nimekumisi baby.
Nimekumisi pia mume wangu. Shemeji.
Shemeji yangu. Shemeji yangu mwenyewe huyo. Ehe. Alafu shemeji yule ni rafiki yako eh?
Ndiyo rafiki yangu.
Bonge la mrafiki, bonge la mrafiki. Unasikia? Yaani wewe na Kai shemeji hamjatofautiana. Watu ambao mnakuwa nao karibu. Ah, watu wa maana bwana. Watu wa kwenda. Sawa, haina shida.
Sasa bwana Kilamba, mimi hapa nishafika. Maana ukianza kuongea umalizi leo. Sasa karibu hata chai basi ndani kidogo.
Ah, chai. Anyway, haya. Lakini umesikia Kai? Usijali sawa eh? Siku nyingine leo tumetoka mazoezini. Acha kidogo mwili upumue. Au unasemaje baba?
Poa basi tutawasiliana.
Shem kama shem. Haya. Alafu Kai unasikia? Unasikia Kai? Shemeji. Doti zitaunga ujue. Kimamula. Kaibe kaibe.
Pole sana mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Hata hivyo, mbona leo umechelewa sana kurudi nyumbani?
Samahani nimechelewa kurudi, maana unajua tena Kilamba mambo yake. Masiara mengi mazoezini mpaka tunakula muda tu. Ila cha muhimu nisharudi nyumbani.
Haina shida mume wangu. Hata hivyo, si unamfahamu rafiki yangu Zuu?
Tumepishana getini hapo. Afro imeniuma hata sijamsalimia.
Usijali, siku nyingine utamsalimia. Kutokana na changamoto ambayo tuko nayo hapa nyumbani, nilikaa nikafikiria, nikaona mtu ambaye anaweza kutusaidia ni Zuu. Na ndio maana nikamwomba aje hapa nyumbani. Nimemshirikisha kuhusiana na swala lako la kazi. Na nina imani kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza kutusaidia kupata kazi kwa haraka.
Karibu. Karibu.
Asante. Dada, mimi naitwa Sania. Natokea Tanga. Nilikuwa naomba msaada wako. Nilikuja huku mjini kwa sababu ya mamangu mdogo. Lakini cha kushangaza nimefika huku lakini simu yake haipatikani. Na dadangu nina siku ya tatu. Sijala wala kunywa chochote. Na wala sina sehemu ya kukaa. Naomba unisaidie.
Yaani nikikutazama kuanzia juu mpaka chini, mbona una shida aina yoyote ile eh? Umebandika makope, umeweka makucha. Wewe una shida kweli wewe? Haya, unataka nikukaribishe humu ndani mwangu? Unataka nimkaribishe mke mwenzangu humu ndani? Sikia nikwambie msichana, mimi kazi zangu zote naziweza. Yaani hamna kazi hata moja inayonishindwa. Sasa basi, naomba uondoke.
Hivi ulisema una shida vile? Ah, basi sawa, mimi nitakusaidia, ingia ndani. Ingia, usiogope.
Kwa sababu sipendezwi kabisa na hii hali ya wewe kushinda hapa nyumbani mume wangu. Na ndio maana nikaamua nimshirikishe Zuu.
Mke wangu, yaani kuna muda nashindwa hata kuangalia usoni kutokana na kipindi hichi kigumu nachopitia. Ila mimi naamini hii ni changamoto tu na itapita. Na inawezekana Mwenyezi Mungu anatupa huu mtihani ili kutupima imani zetu. Kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa kirahisi. Ila yote kwa yote, nakushukuru sana mke wangu kwa kipindi chote hichi ambacho umenipa ushirikiano. Umekuwa nami bega kwa bega kwa muda huu ambao sina kazi. Asante sana. Maana kuna muda nakaa chini nawaza, hivi ingekuwa sisi wote hatuna kazi, ingekuwaje humu ndani? Kungekalika kweli? Ila madhali mke wangu huna kazi, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Asante sana Zatiti.
Mume wangu, usijali kwa hilo. Mimi niko na wewe, yaani iwe mvua iwe jua, siwezi kukuacha.
Asante sana Zatiti kwa sapoti yako. Na sina cha kukulipa, ila nakuahidi tu nitakupenda milele daima, kwenye shida na raha. Na by the way, mbona mpaka dakika hii hujaenda kazini bado?
Kweli mume wangu, wewe hujarudi nyumbani, naondokaje sasa? Na mbali ya kutokurudi tu, nitakuachaje bila kula? Lazima nihakikishe umekula, umeshiba, ndipo mimi niondoke.
Asante sana mke wangu kwa sapoti yako. Hakika upendo wako unanipa faraja sana. Nakupenda Zatiti.
Asante pia mume wangu kwa kunichagua mimi kuwa mke wako.
Hakika upendo wako unanigusa sana.
Kweli.
Sijui hata nielezee vipi.
Pole na kazi mume wangu.
Hupaswi kuniambia pole, bali unatakiwa uniambie hongera. Kwa sababu haya mimi ni majukumu yangu kufanya kazi. Ila asante sana kwa kujali mke wangu.
Sawa. Leo kuna jambo nimelifanya. Sijajua kwa upande wako itakuwa zuri au ni baya. Naomba unisamehe sana kabla sijakwambia.
Mke wangu, wewe usijali, kwa sababu mimi nakupenda. Utakachokifanya mimi nitakisapoti tu. Ni jambo gani ambalo umelifanya mke wangu? Hebu niambie tafadhali.
Kabla sijakwambia naomba uniahidi hautochukia.
I promise you.
Leo alfajiri kuna mgeni alikuja hapo nyumbani kwetu. Kaniambia na matatizo sana. Huku alikuja aliitwa na mama yake mdogo. Lakini alipofika huku kila akimpigia mamake mdogo akawa hapokei simu. Mwisho wa siku yani akazima kabisa na simu. Yaani maskini alivyokuwa anahadisia alikuwa anatia mpaka huruma. Sasa alichoniomba anataka tuishi naye hapa nyumbani kama familia. Na sio hivyo tu. Anataka ananisaidia na kazi zote za humo ndani.
Mke wangu, yani hapa ndo naikumbuka vyema ile kauli ya wahenga wanayosema mwenda tezi na omo marejeo ngamani.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu huko nyuma nilishawahi kuzungumza hili swala. Sijui kama unalikumbuka.
Sana mke wangu. Mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii hali yako kila siku naona inazidi kuwa tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo moja kama hutojali. Inapaswa nimtafute dada wa kazi. Huyu dada wa kazi atakuwa anakusaidia kazi zako zote. Kufagia, si kupiga deki na kazi nyingine zote atafanya huyo dada. Wewe unahitaji upumzike tu nyumbani, sawa mke wangu?
Hivi Tasha, una akili kweli?
Mke wangu ananiambiaje maneno kama hayo?
Yaani ujauzito unachukulia kama ugonjwa vile. Yaani siwezi kufanya jambo la aina yoyote ile. Kwa nini lakini? Eh? Kwa hiyo wewe unataka mimi nimlete mdada wa kazi humu ndani ili aje kunisaidia majukumu yangu yote? Yaani kuosha vyombo, kupika pamoja na mume wangu.
Mke wangu, hata tafsiri yako inaenda tofauti. Naona tushakinzana hapo, tushakuwa kinyume. Mimi nimetoa wazo hili ili mradi nikusaidie wewe. Sipendi nikuone unateseka kama hivi. Sasa tena umekuja na tafsiri tofauti, maana yake nini?
Basi kama si sawa, mimi kazi za humu ndani zote mimi nazimudu. Sio kuosha vyombo, kupika na kila kitu. Vyote mimi navimudu. Sitaki mdada wa kazi humu ndani. Vitu vyangu vyote nitavifanya mimi mwenyewe. Sijui unanielewa?
Sawa mke wangu. Hii mada isifanye tukagombana mimi na wewe. Naona msaada wangu unataka kuniponza sasa. Haya, sasa leo kiko wapi? Kwa sababu nilisema kwamba humu ndani unatakiwa uwe na msaidizi awe anakusaidia kazi mke wangu kwa mapenzi yangu tu. Lakini ukaleta sababu nyingi, mambo kibao kwamba huhitaji mtoto akusaidia kazi, wewe mwenyewe unajimudu. Haya, leo hii umekuja pale pale ambako mimi nimepasema. Kwa hapa sasa ndo utakuwa uamini kwamba Mwenyezi Mungu alivyosema kuwa mwanaume ni kiongozi wa familia, ndo hii sasa imethibitika leo.
Jamani.
Ah, lakini sawa, haina shida. Yuko wapi huyo binti?
Kwa sasa hivi amepumzika, kama unataka kumuona baadaye.
Okay. Sawa, haina shida mke wangu. Atakapomaliza kupumzika nitamuona.
Sawa, lakini haujachukia.
Hapana. Vipi, kuna chochote hapa?
Kinakosekanaje kwa mfano? Ehe, nimekumbuka. Na kuomba mume wangu. Sio umemwona huyu mdada wa watu unaweza kumtolea macho. Sitaki. Dili na mke wako. Sio haya, yani nawajua kabisa nyinyi wanaume. Mkiona vitu vizuri jamani, he, hadi nitajuta kusema ukweli.
Jamani mke wangu, mambo gani sasa ya kuzungumza? Eh? Tatizo wewe mke wangu una wivu sana, afu wivu sio mzuri. Eh, kwani uliye wivu wakati mimi mumeo nakupenda na unaniamini? Una siku yote nishakusaliti mimi.
Hamna tahadhari kabla ya hatari, nawajua nyinyi.
Sawa, basi kama kuna chakula naomba uniandalie kwa sababu hapa halmashauri ya tumbo na kichwa bado haviungani.
Sawa, subiria hapo hapo.
Kipenzi.
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Yaani unajua ni muda mrefu sana sijaenda kwa wifi yangu za kiti. Kusema kweli nimewamisi sana. Kwa hiyo kama hutojali na naomba ruksa yako kesho nikawasalimie.
Mke wangu, hapo kwanza niseme ruhusa ipo wazi. Lakini ukifika kule usisahau kuwafikishia salamu zangu kwamba nawasalimia sana.
Maana nina muda mrefu sana sijaenda kuwapa hai. Na yule mdogo wangu anapenda kudeka, utasikia kaka jamani aje kunisalimia. Ni vile tu busy wa kazi, yani nakuwa busy sana kwa nakosa hata muda wa kwenda kuwasalimia. Kwa wafikishie sana salamu zangu.
Sawa, usijali, nitawapa salamu zako zote. Alafu kitu kingine ambacho nimesahau. Wifi alinipigia simu akaniambia wana matatizo. Kazini kwa kina Kai kuna redundancy ilipita. Katika watu waliosimamishwa kazi, Kai naye akiwemo.
We, Kai amesimamishwa kazi?
Yeah, yeah,
B Sounds.
yeah, yeah. Isbuguza nilijikuta mwamba, nilivyopata mchumba, nikajua nimepata, kumbe nimepatikana. Yani kwenye makaburi kila siku ndo napotokea. Kaja duniani kanipenda mi pasipo kujua kama nipo kwenye penzi, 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 penzi la jina. Penzi, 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 penzi la jina.
Mix.